Hujambo na karibu. Swali linasema ukiukaji wa haki za kibinadamu ni swala ambalo limetawala katika riwaya ya Nguu za Jadi. Thibitisha ukweli wa kauli hii. Ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kwa hivyo inamaanisha katika hii riwaya kuna watu ambao ama kuna wahusika ambao wamenyimwa haki zao ama haki zao zimekiuka ama viongozi wamekiuka haki zao. Hili swali unafaa kujibu hivi. Kwa hivyo katika riwaya hii kuna mambo tofauti tofauti ambayo yamefanyika, mambo ambayo yanakeuka haki za kibinadamu. Kwanza ni kufurusha watu. Unapata kuwa Waketwa walifurushwa katika eneo lao la Matango na wengi wakaenda kukesha nje ya kanisa. Na jambo ambalo lilikuwa linasababisha mambo hayo kutendeka ili wafurushwe ni sababu za kisiasa, Mtu ambaye alikuwa anaandaa kufurushwa kwao alikuwa Mtemi Lesulia, ambaye ni mtemi wa nchi ya Matuo. Pili, kuna kushambuliwa. Unapata kuwa watu walikuwa wanashambuliwa na hawana makosa. Mfano mzuri ni Lonare. Lonare alishambuliwa na hakuwa na kosa lolote. Kwa hivyo unapata kuwa haki yake imekeukwa. Pia kuna kudhalilishwa. Kudhalilishwa, unapata kuwa Chifu Mshabaha alikuwa anamdhalilisha Mangwasha kwa kumtusi, anamwambia akwende, anamwambia kuwa Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuwachagua wachumba. Pia kuna kuwatelekeza wana. Unapata kuwa Mrima anamwachia mkeo Mangwasha majukumu yote ya watoto wao. Mangwasha ndiye anayewavisha, kuwalisha na pia kuwasomesha. Kwa hivyo unaona kuwa haki yake inakiukwa. Pia kuna uzazi wa mapema. Mangwasha anaona wasichana wadogo waliobeba vitoto migongoni na kufahamu kwamba vitoto hivyo vilizaliwa na wazazi wa kiume ambao pengine hata hawajulikani. Kwa hivyo unaona kuwa haki za watoto wale ya kuwa na wazazi baba na mama inakeukwa ama inakiukwa. Pia kuna ajira kwa watoto. Unapata kuwa watoto ambao kuna umri ambao si wa kuajiriwa wameajiriwa katika nchi ya Matuo. Unapata kuwa matajiri wanawaajiri vibarua katika machimbo ya mawe ambao wengi wao ni watoto. Pia kuna wagonjwa wanakosa matibabu yanayofaa. Unapata kuwa wagonjwa hospitalini Matuo wanafariki kiholela katika mikono ya madaktari ambao hawajahitimu. Ilihali kuna Waketwa ambao wamehitimu, wamesomea udaktari lakini hawana kazi. Lakini unapata kuwa Mtemi Lesulia anaajiri Waketu au Wakule, watu ambao ni wa kabila lao ambao hata hawajahitimu. Kwa hivyo unapata kuwa wagonjwa haki zao zinakeukwa, kuhudumiwa na watu ambao hawajahitimu. Wasichana wenye umri mdogo, Sihaba anawafanyisha wasichana wadogo biashara ya ukahaba kwa manufaa yake mwenyewe bila kujali mustakabali wao.
Kutumiwa kwa ukahaba.
Alikuwa anachukua wale wasichana ambao walikuwa wanaenda shule akiwapeleka katika jumba lake la Redbeard Lodgings ambapo alikuwa anawauza kwa kujinufaisha. Tena kuna watoto kukosa elimu, watoto watundu wanaomcheka mlevi fulani mtaa wa Pondamali wanaonyesha dalili zote za kutoona milango ya shule. Kwa hivyo unapata kuwa hawa watoto hawapati elimu. Pia kuna serikali kupuuza wasichana wadogo wanakolewa kutoka kwa ukahaba. Serikali inakosa kushughulikia elimu ya wasichana wanaotoka madanguroni baada ya kuokolewa na Mangwasha. Kuna wakati Mangwasha alienda na Mbungulu kuwaokoa wale wasichana kutoka katika biashara ya Sihaba vya Redbeard Lodgings, lakini serikali haikushughulika kuwarudisha shuleni. Pia kuna mauaji. Watu wa Matuo wanapokosa matumaini ya kuishi wanageuka makatili wa kuchinjana. Kwa hivyo unapata kuwa haki za watu ambao wanachinjwa zinakiukwa. Pia kuna kunyimwa haki ya utambuzi. Nanzia mamake Ngoswe anakosa kumwambia mapema kuwa Sagilu ndiye babake. Sagilu anakuja kujijulia baadaye. Kwa hivyo Sagilu ananyimwa Ngoswe ananyimwa haki ya kuambiwa kuwa Sagilu ni babake. Ngoswe anakuja kujulia baadaye akiwa mtu mzima kujua kuwa Sagilu ndiye babake na Mtemi Lesulia si babake halisi. Pia kuna kunyang'anywa mali. Unapata kuwa Sagilu anajaribu kumnyang'anya Mashauri urithi wake, ila hafanikiwi kutokana na juhudi za mwanasheria Mwamba kusimama na Mashauri. Kwa hivyo unapata kuwa Sagilu alikuwa anakiuka haki za Mashauri za kumiliki mali yake. Pia kuna kufutwa kazi. Mangwasha anafutwa kazi na Chifu Mshabaha bila kuwepo kwa sababu maalum. Natumai sababu hii ilikuwa mrengo wa siasa. Mangwasha alikuwa katika mrengo wa Lonare, ilhali Chifu Mshabaha ni mmoja wa mrengo wa Mtemi Lesulia. Hiyo ndio sababu ilifanya Mangwasha akafutwa kazi licha ya yeye alikuwa mchapakazi. Kuna kuchomewa nyumba. Unapata kuwa Waketwa wanachomewa nyumba zao eneo la Matango kwa sababu za kisiasa na wanakosa mahali pa kulala na wanasumbuka kwa baridi. Wengi wao walikesha nje ya kanisa. Mtu ambaye alibahatika kuingia kanisani alikuwa Mangwasha na watoto wake wawili, Sikajewa na Sayore. Pia kuna kuuziwa bidhaa gushi. Unapata kuwa wanamatuo wanauziwa bidhaa gushi. Sagilu anawaletea watoto maziwa yenye sumu yanayohatarisha maisha yao na wengi wanalazwa hospitalini. Kuna kutowesha watu. Sagilu anamtumia Sihaba kutowesha wapinzani wake wa kibiashara ili asalie kutawala biashara. Kwa hivyo hakutaka mtu wa kubishana naye kibiashara. Kwa hivyo watu wananyimwa haki zao za kuishi pia ama haki za kuendesha biashara. Pia kuna kutekwa nyara. Lonare anatekwa nyara na Mtemi Lesulia ili kuharibu mpango wake wa kupigiwa kura la eneo la Matango. Pia kuna kuharibu mali ya watu. Mashauri hubomoa majumba ya watu kiholela. Kuna wakati analibomoa jengo la Lonare kwa sababu za kisiasa. Mashauri alikuwa mrengo wa Mtemi Lesulia wakati kabla ahamie katika mrengo wa Lonare. Pia kuna wake kupewa talaka zisizo haki. Mke anapewa talaka bila sababu yoyote maalum. Unapata kuwa Mtemi Lesulia anataka kumtaliki mkewe Nanzia kwa kutojaliwa mtoto katika ndoa. Pia kuna kumtusi mke. Mrima anamtusi mke wake Mangwasha kwa kumwita Sakumbimbi baada ya mke huyu kumfahamisha kuwa kuna mpango wa kabila la Wakule kuwadhulumu lile la Waketwa. Mrima alikuwa amesubaishwa akili na Sagilu, alikuwa amepewa bumba la noti ili aungane na Wakule. Lakini Mangwasha alipomwambia kuwa Wakule wako na nia mbaya kwa Waketwa, kwa hivyo Mrima hakumwamini na akamtusi. Kwa hivyo Mangwasha anakiukwa haki yake.